Wito umetolewa kwa asasi mbalimbali katika eneo bunge la Jomvu kuzingatia uadilifu wanaporipoti masuala ya usalama katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa kupeana hundi za basari kwa wanafunzi kutoka eneo bunge hilo, mbunge wa Jomvu Badi Twalib amesema viongozi wa usalama na wale wa kisiasa wametia juhudi kudumisha amani katika eneo hilo. Aidha, amewahimiza vijana kutowahangaisha kina mama wanaporauka kwa shughuli zao za kila siku.
Hasa kwa vyombo vya habari, wale ambao kukitokea kitu kidogo Jomvu wana hype kama ambaye kuna shida. Jomvu chini ya DCC wetu Gitonga na OCPD wetu Mama Lydia, Jomvu tumeithibiti na Jomvu imerudi kwenye hali ya usalama. Jipigeni makofi na mama mumpigie makofi. Ikiwa kuna shida, kulikuwa na shida kweli ya vijana, lakini nao tuliwapeleka pale stesheni ya Jomvu, tukawapeleka hii stesheni ya Mikindani, na siogopi nikiwa mbunge, vijana lazima tuweke amani. Wazazi ni wazazi wetu, wananchi ni wananchi wetu, hatuwezi kuwasumbua.
Wakati huo huo, Badi amedokeza kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome anatarajiwa kuzuru eneo hilo na kuzindua vituo vya polisi kadhaa vilivyojengwa na Hazina ya Maendeleo ya Maeneo Bunge NGCDF.
Inspector General Koome helikopta yake ilikuwa inamsubiri hapo kuondoka, yeye ni Inspector Generali wa polisi. Nikamweleza, nikamwambia Jomvu nimetengeneza police station nyingine zaidi Maganda na pale Alidina. Kwa hivyo hivi sasa tumeweka vifaa kamili ndani, yeye mwenyewe amekubali tutakuja hapa kuzifungua police station hizo ili ziendelee kuwalinda wananchi wangu wa Jomvu. Tumpigie makofi kwa hiyo kazi nzuri.
Kauli yake imeunga mkono na mwakilishi wa kike kaunti Mombasa, Zamzam Mohamed.
Nataka niwaelezee kwa nini Badi anawapenda sana. Tulipokuwa katika safari, Badi amekuwa akizungumza tu mambo yake ya Jomvu. Hata tulipokuwa pale Wilson Airport, alipotokea yule IG, mtu wa kwanza ambaye alienda kumface ilikuwa ndugu yangu Badi. Akaenda akapanga mambo yake ya Jomvu vizuri. Yaani mimi nilikuwa namwangalia nasema Badi hapotezi opportunity yoyote anayoipata kwa sababu ya watu wake wa Jomvu.
Ali Vincent, Benvin TV.